Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona tabia watu ambao wamekuwa wakubwa, watu ambao wametenda mambo makubwa, watu ambao wamefikia destiny zao, watu ambao wamekuwa kama jinsi Bwana anataka wakuwe. Ni watu waombezi, ni watu wanajua kuita Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuwa na wakati wa kumwita Bwana. I tell you the truth that if you look at the law of our lives, most of our lives, we are not the way we are supposed to be. Na kwa nini hatuko vile tunapaswa kuwa? Ni kwa maana sehemu ingine yetu haipo na ni sehemu ya maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. If you cannot pray, then what are you able to do? If you cannot pray, you no longer reach your destiny. If you cannot pray, you will not be able to do the will of the Lord. Praise the name of the Lord. Kama hutaomba, utafikia vipi zile baraka Bwana amekuwekea? Kama hutaomba, utakuwa vipi yule Mungu anataka akuwe? Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana anahuzunika zaidi, maana anaangalia wale watu waliumba vile wakuwe, watu hawako vile aliumba. Bwana aliumba watu wakuwe matajiri, ameachilia utajiri, lakini watu wamekuwa masikini. Bwana anataka tuhubiri Injili, lakini akiangalia hazina imeenda. Bwana anataka tusimame kwa mwanya, tumwakilishe katika dunia, lakini anahuzunika maana watu hawapo wa kumwakilisha katika dunia. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana anahuzunika akitazama wale watu waliumba wamwakilisha duniani wameondoka kwake. Jina la Bwana lipewe sifa. The Lord is grieving. The Spirit of the Lord anahangaika, anaona jinsi watu walivyowaumba, lakini sivyo aliwaumba. Wengine aliwaumba washaondoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana anataka turejee. Naenda kwa haraka maana ya muda. Nataka point number 2. Ni understanding people in your life. Kama utaelewa watu wale wanakuzunguka, you cannot become what the Lord wants you to become. If you remember the story of Bartimaeus, the Bible says that Bartimaeus heard that Jesus was passing by. Na maana hakuwa na uwezo wa kuona, he could only hear that Jesus Christ is passing by. Na wakati alisikia, maana kulikuwa na watu wengi, wewe kile ambacho angeweza kufanya ni kuitana tu. Akaitana, "Yesu mwana wa Daudi, nihurumie." Na wakati alikuwa anaitana, the crowd inamwambia, "Nyamaza, nyamaza." That is the crowd. Praise the name of the Lord. Ukikaa kwa wanadamu, ukikaa kwa vikundi, you cannot do the will of the Lord. Praise the name of the Lord. Angalia watu wale unaishi na wao, angalia ni watu wa aina gani, angalia kama wanampenda Kristo, kama wampendi Kristo, je, na wewe utampendaje Kristo? Jina la Bwana lipewe sifa. Maana neno la Bwana linasema kwenye Luke 22 ya kwamba naye Judas alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu na shetani akamwingia na akapata na tamaa ya kumsaliti Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu wakiingiwa na shetani wanataka msaliti Kristo pamoja, hataki kumsaliti peke yake, anataka mpotee nyinyi wote. Praise the name of the Lord. Angalia watu kama wale, epana na watu kama wale, ondoka kwenye vikundi vya watu kama wale. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana wakati Saulo alipoteza roho ya Bwana, alikuwa na hasira sana, maana anaona Daudi atasimama na atachukua ufalme. Kile ambacho alikuwa na uwezo wa kufanya ni kumuua Daudi. Praise the Lord. Maana alikuwa anaona mimi tena si mfalme, Bwana amenikataa. Kwa hivyo, kwa sababu amenikataa, wacha tuondoke tukiwa wengi. Maana anaondoka wakiti, anasema sitaondoka peke yangu, wacha tuondoke na huyu Daudi, maana ninaona atakuwa mfalme. Kwa hivyo chunga company yako. Praise the name of the Lord. Kuna watu wakiingiwa na shetani wanataka kuharibu maisha yako, wanataka kuharibu destiny yako, hawataki ufike mahali Bwana anataka. Jina la Bwana lipewe sifa. Na naona watu wengi wakiingiwa na shetani wanaanza kutumika na watu kama wale. Biblia inasema ya kwamba jiepushane na wao, maana ni watu wenye kama sumu ya nyoka. Maana wale, unaona sumu ya nyoka, ukiuma na nyoka watu wengi wanakufa. Vivyo ndivyo katika Ukristo, ukikaa na watu kama wale, hata wao utaanguka kama wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Wakati ndugu za Yusufu Yusufu akawaambia, mimi nimeona hivi na hivi, nimeona nyota zikiinamia, nimeona nyota 12 zikiinamia. Anauliza, je, wakaanza kuulizana, sisi tutainamia huyu mdogo wetu? Haiwezekani vile, maana walielewa, waliona destiny ya Yusufu ya kwamba atakuwa mkubwa kuliko, wakaamua huyu tutamuuza. Kwa hivyo jihadhari na watu kama hao. Waliona ya kwamba Sifa. But I know the Lord is going to restore. Bwana anahuzunika zaidi, anatazama kanisa lake, anatazama na vile ameachilia huduma kubwa, anatazama na vile ameachilia karama kubwa, zilienda wapi? Anatafuta, ameachilia karama mingi, lakini hazipo, zilienda wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. It is my prayer that God is going to restore. Praise the name of the Lord. Maana wakati Delila aligundua that Samson was a great man, naye shetani yani ni kama alikuwa anataka kumaliza Samson, maana akaona kile anatumia, akatumia Delila. Na wakati Delila aliingia kwa maisha ya Samson, na Samson akakosa kuelewa Delila ni nani, Delila alimmaliza. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni ombi langu Bwana kutusaidia kuelewa wale watu tunaishi na wao, maana watu wengi kwa nyumba ya Bwana maisha, karama zimeondoka, destiny hazipo tena, maana wale watu tunaishi na wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumekosa kuelewa, ndiposa unaona adui hata akiingia kanisani anatumaliza tu polepole, kwa maana tumekosa kuelewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema nini? Ya kwamba wale watu wana upendo, macho haya wanaangaza. Kwa hivyo macho yetu ya kiroho imezimika, maana hakuna upendo. That is why you can see adui anakumaliza mkiwa na yeye. Kama ungelikuwa na macho ya kiroho, ungeweza kuelewa, ungeweza kuona huyu ni adui na uepukane naye, lakini maana upendo haupo tena. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba Bwana anatujua sisi ni watu wema, sisi ni watu tunaompenda, tunaodumisha neno lake, lakini upendo wa kwanza ulienda wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Upendo hakuna. Kitu ingine ni unity. Unity ikikosekana, watu wanatawanyika. Praise the name of the Lord. Ndivyo ndivyo ya kwamba Biblia inasema tutakapounganika naye Bwana ataachilia baraka zake ziwe juu ya maisha yetu. Hakuna umoja. Let me tell you, if you cannot reach your destiny, if you cannot reach where you are going, push the other one ahead of you. Sukuma aliye mbele yako. Kama unasikia umeishiwa na nguvu, kama unasikia umeishiwa na nguvu ya kutembea, sukuma aliye mbele yako afike. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kama vile kwa race, mnakimbia mkoa wengi, lakini ukisikia umefifia, sukuma aliye mbele yako asonge mbele. Jina la Bwana lipewe sifa. That is what we are calling love. If you are not able to walk ahead, push the other one ahead of you to walk. Praise the name of the Lord. Tusukumane, tusaidie, maana kile kimekosekana kingine wa kanisa la Kristo ni upendo. And that is why you see upendo wa kwanza ulipotea, naye shetani akajua maana upendo ni kitu cha maana, akaingia kati. You can see what the devil has done to the house of Christ. Praise the name of the Lord. Biblia inaendelea kusema ya kwamba wakati Yesu alikuwa duniani, the Pharisees and the scribe walimfuata kila mahali alienda. Na sababu ya Mafarisayo na waandishi wa habari kumfuata, si eti walikuwa na wanataka kusikia Kristo, si vile walikuwa wanataka kusikia mausia ya Bwana, hakuwa wanataka kusikia vile Kristo anafunza. Mapenzi yao ilikuwa ni kumnasa. Kwa hivyo elewa, kuna watu katika maisha yako, ajenda yao sio kukusaidia, hata kama unaona wanakusaidia, hata kama wanakaa wanakupenda, elewa watu wengine kazi yao ni kukunasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana tunaambiwa kila mahali Kristo alienda, waandishi wa habari na Mafarisayo walimfuata ili wamnase, naye Kristo maana alikuwa na macho ya rohoni akaweza kuelewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mafarisayo walikuwa ni watu wabaya, wanamfuata tu Kristo kila wakati, wanamfuata tu kila wakati, ikiwa ajenda yao ni ya kuwanasa. Lakini naye Kristo maana alikuwa na hekima ya kimbingu, hawakuweza kumnasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaomba siku ya leo shetani hataweza kutunasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba bibi ya Potiphar, wakati Yusufu alikuwa pale kwake, the Bible talks about Potiphar and Joseph, and it says that when Potiphar went, bibi yake akabaki, na Yusufu alikuwa mmewekwa kuwa mtawala wa ile nyumba yote. Na wakati aliacha mahali pale, maana shetani aliona the kind of person Yusufu alikuwa. Tazama, shetani hakuachana na Yusufu kule kwao. Wakati ametoka kwao, bado anamfuata ili azime kile kiko ndani yake. Anaona huyo atakuwa kiongozi, siku moja atakomboa wana wa Israeli. Kwa hivyo kile alikuwa anaona, alikuwa anataka kumaliza. Wakati Yusufu alikuwa kule kwao, wakamuuza anakuja Misri, shetani bado anamwandama. Jina la Bwana lipewe sifa.
Aliheshimu Mungu, akamwambia la, ni Mungu ilimuokoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Understand people in your life. Kama Yusufu angekubali kulala na bibi ya Potiphar, ukweli ni kwamba angekuwa mfalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the Lord. And that is why you see after even Joseph was jailed, Mungu alikuja akamuondoa miraculously. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati utaweza kustahimili majaribu, wakati utaweza kushinda, Mungu pia atatuinua na tutafikia destiny. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitu ya tatu, point number 3. It is heart. Moyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote duniani. Biblia inasema machafuko yote inatoka kwa moyo. Wivu, masengenyo, matusi, kila kitu kibaya kinatoka kwa moyo. Na ndio Biblia inasema, the blessed are the pure in heart, for they shall see God. If your heart is not pure, if your heart is not clean, then understand you cannot reach your destiny. Then understand you cannot become that kind of a person the Lord wants you to become. Praise the name of the Lord. Watu wengi ni imetuzuilia. Umebeba watu kama kitu kingine. Moyo wako ni mzito. Bwana akikuja kukuinua, umebeba watu kama 10. Ile uzito uko nayo tu huwezi toka chini. Jina la Bwana lipewe sifa. Wachana na watu waendelee. Wacha kuwa na wivu. Wachana na masengenyo. Praise the name of the Lord. Weka moyo wako safi. Praise the name of the Lord. Maana anatazama mioyo. Kristo anatazama moyo. Hana haja na sura, hana haja na chochote kile kwa mwanadamu. Kile akona haja nacho ni moyo wa mwanadamu. Na watu wengi wamekosa kuelewa ya kwamba moyo ni muhimu kuliko kitu chochote kile. When your heart is not pure, when your heart is not clean, then you cannot carry out the mission of Jesus. Hata kama utaifanya, then understand that you are not doing it for the glory of God. Unajua unaweza fanya kazi na ukose malipo. It is like, for example, mtu kwa mfano ukitoka kanisa leo, upate mtu amelima shamba yako, amelima huku umemwambia, hapo amekuuliza kazi. Tell me the truth, utalipa huyo mtu? Hapo amekwambia mimi nipei kazi nitafanya, lakini maana yeye amefanya tu ni kama amejifanya, amefanya ajibenefit because you yourself hakuwa umempea kazi. Vivyo ndivyo na Kristo alivyo. Ukifanya kazi ni kama kwa mfano, hata watu wale ambao wanachukizwa Kristo, hata wapinga Kristo, anaweza akasimama na akahubiri Injili, lakini yule mtu atapata malipo kutoka kwa Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Vivyo ndivyo tulivyo Wakristo. Tukikosa kuelewa, tukikosa kutengeneza mioyo yetu ikuwe safi, hatuwezi tukafika ama hatuwezi tukakua vile Mungu anataka tukue. Ukitaka kuwa mshindi kwa hii dunia, make your heart pure, make your heart clean. Achana na wivu. Unajua kuna watu wako na wivu, hata hataki kuona uko na kuku, hata hataki kuona umejisaidia. Akiona hiyo siku umekuja kanisa kuwa mzuri, atamaliza Sunday zingine kadhaa kama hajakuja. Wachana na wivu ili Mungu akuinue. Praise the name of the Lord. Hiyo ni sababu ingine imekosa kanisa la Bwana kuinuka. Praise the name of the Lord. Wivu ikiingia, unajua hakuna kitu inaweza kuwa. Unaona wakati King Saul anaingiwa na wivu, anataka kuua. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wakiingiwa na wivu, kazi yao ni kuua, kazi yao ni kuharibu. Praise the name of the Lord. Lakini furaha yangu ni that Jesus Christ came that we may have life. Praise the name of the Lord. Alikuja ili tuwe na uzima, alikuja ili tuwe na uhai. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tutatengeneza mioyo yetu ikuwe safi, kama tutatengeneza mioyo yetu ikuwe sawa, tutaweza kufika mahali Mungu anataka tufike. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka tuone, tutasoma tu kidogo na Bwana atatubariki. Nataka tusome James chapter 3 verse 16. James chapter 3 verses number 16. And the word of the Lord says, "For where jealousy and selfish ambition exist, there will be disorder and every vile practice." Mahali wivu wiko na ile kujipenda, ile tunaita ubinafsi, mahali kuna wivu kutaishi, yani machafuko ya kila aina, kutaishi mambo mabaya. And that is why the Bible is saying that when you have envy, when you are selfish, kutakuwa na machafuko ya kila aina. Jina la Bwana lipewe sifa. If you want to go far, if you want to reach your destiny safely, if you want to That ile deni tunapaswa kuwa nayo tu ni ya kupendana sisi kwa sisi. Biblia haijatuambia tukuwe na deni ingine, inasema kuweni tu na deni ya kupendana nyinyi kwa nyinyi. Praise the name of the Lord. Ukipenda hautamwazia mwenzako mabaya, ukipenda hautamchukia mwenzako, ukipenda hautaua, ukipenda utainua, ukipenda utafanya mambo ya ajabu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuambie Mungu atusaidie tupende ili tukaweze kufika salama, maana adui amemjua, ukimpea mlango ataondoa kile kiko ndani yako na utabaki hivyo empty. Ingawa unaweza tumikia Bwana, lakini baadaye at the end of the day, that is why you find that shetani anafikisha mashtaka kule na anaenda kukushtaki, tazama anafanyanga hivi na hivi. That is why you see you not become that kind of a person. Utaishi mahali pale hata kama utamtumikia Bwana. Kwa mfano maybe mtumikia kwa maskini, umeng'ang'ana mtumikia Bwana miaka yako yote, but you have not fulfilled one thing. Praise the name of the Lord. Tusome tena kwenye kitabu cha Isaia, Isaiah chapter 6, Isaiah chapter 6 verse 1. And the word of the Lord says, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and his train filled the temple. Praise the name of the Lord. Huyu ni Isaia anasema ule mwaka Uzia alikufa ndiye aliweza kuona mbingu imefunguka. Hiyo miaka ingine Uzia alikuwa uhai, angeweza kuona Bwana, au kuwa ameona mbingu imefunguka, au kuwa ameona maono mbinguni. Lakini neno la Bwana linasema that year that King Uzziah died, in the same year that Isaiah saw heaven open, akaona mambo mengi. Jina la Bwana lipewe sifa. What does that mean? Lazima tujiondoe kwa watu wengine, lazima tujiondoe kwa vikundi so that we may hear God. Kuna watu wamekosa kusikia Bwana, maana wale watu wako nao. Huwezi ukasikia Bwana ukiwa na watu ambao hawampendezi Bwana. Kama unataka kumsikia Bwana, jitenge na wao ukasikie Bwana, jitenge na wao ukakuwe mtu ambaye atafanya kazi ya heshima. Praise the name of the Lord. Tunaona yale mambo Isaia alifanya, tunaona alikuwa nabii, na siku ya kwanza tu tunajua hiyo siku alianza kuwa nabii, tunaambiwa alikuwa yani tangu hapo mbeleni pia alikuwa nabii. Mungu alikuwa amemuita, Mungu alikuwa amemwanoint, lakini kwa sababu Uzia alikuwa amekufa, ile siku alikufa naye Isaia akabaki peke yake, ndio siku aliona mbingu imefunguka. Jina la Bwana lipewe sifa. Ile siku utaachana na kampani mingi, ndio utajua ya kwamba unaweza kuwa mtu wa heshima kwa ufalme. Jina la Bwana lipewe sifa. Na this time utashangaa, kumbe mimi naweza kuwa mtu wa ajabu, kumbe mimi naweza saidia ufalme wa Mungu namna hii, kumbe mimi naweza saidia ufalme wa mbinguni namna hii. Jina la Bwana lipewe sifa. I tell you the truth, kama tutajiondoa kwa vikundi, kama tutajiondoa kwa watu ambao hawaheshimishi Kristo, hakika Bwana tumia kwa njia ya kipekee. Praise the name of the Lord. And that is why Bwana anataka kuinua watu kila wakati. Bwana anasikia anasema ameachilia karama na huduma. Haikuwa uongo, Bwana aachilia karama mingi na huduma, lakini tunakosa kujisikia, tunakosa kuelewa. Tunatoka kanisa tumejazwa, tunatoka kanisa tumejazwa, tuko na karama, tuko na huduma, lakini tukienda tunaenda kwa muda mfupi tu, adui anaondoa. Praise the name of the Lord. It is my prayer that this day God is going to help us. Utaambia Bwana akurejeshe, na maana ni Mungu wa rehema, you will restore. Praise the name of the Lord. Nataka tusome, nitamalizia kwa kitabu cha Yohana, Yohana 13 mstari wa 35. John 13 verse 35. John 13 verse 35. Nalo neno la Bwana linasema, by this all men will know that you are my disciples if you love one another. Tuanze hapo mstari wa 34. A new commandment I give to you, that you love one another
Even as I have loved you, that you may also love one another. By this all men will know that you are my disciples, if you have love for one another.
Kwa hivyo ukiona watu hawana upendo, Biblia inasema wewe sio wa Mungu. Anasema watu watajua vipi kuwa nyinyi ni wangu? Ni wakati mtakapopendana. Kwa hivyo Yesu alijua upendo ni kitu cha maana. And that is why he is telling the disciples, watu watajua vipi kuwa nyinyi ni wangu? Watu watajua vipi kuwa nyinyi ni wanafunzi wangu? Wakati mtapendana nyinyi kwa nyinyi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiona watu hawana upendo, hao sio Wakristo. Na ndio maana watu wanasema kama hawezi penda yule mwenye ameokoka ama ni wa kanisa na hapendani, je, huyo mwana kama ameokoka ama kama huyo ndio wokovu, si afadhali sisi tukae kwa dunia. Jina la Bwana lipewe sifa. And that is why the Bible says that if you don't love your brother, yule ambaye unaona, kama hupendi yule mtu unaona, je, utasema vipi unampenda Kristo ambaye humuoni? Kwa hivyo ni lazima tupendane. Na Biblia inasema that this is a new commandment that I have given to you. Commandment, this means it is a command. Kwa hivyo ni lazima, sio by choice, it is a command that this is a new commandment that I have given unto you, that to love one another just like the way I have loved you, that this through this people may know that you serve me and you belong to me. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu watajua vipi sisi ni Wakristo? Watu watajua vipi tunamtumikia Mungu wa mbinguni? Watu wataelewa vipi? Dunia itaelewa vipi? Ni wakati wa kuwa na upendo, ni wakati wa kumtafuta Bwana, ni wakati utaelewa watu ambao wametuzunguka. Jina la Bwana lipewe sifa. Acha nikwambie, shetani ni mwizi. Ndio nasikia Biblia inasema ya kwamba alikuja kuiba. Shetani ni mwizi, na kwa maana anaelewa akiacha zile hazina ziko ndani yetu zikue, tutaharibu kazi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaia 61 that the Lord is upon you, that Jesus, the light of the Lord has shone upon you, that you may be great people. Praise the name of the Lord. Ya kwamba nuru ya Bwana imekuangazia leo ili uweze kufika mahali kuweza kufika. Kwa hivyo Bwana anasema hivi, tuinuke tuelewe kabisa watu wao wametuzunguka, tuinuke tuombe, tupendane, tutengeneze mioyo ili tukue jinsi anavyotaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama hatutengeneza mioyo, kama hatutaomba, hata Bwana akiachilia, kama hutaelewa kabisa sana, kile tumemaliza ni kutoelewa watu wanaotuzunguka. Tunabeba vitu kubwa, lakini waelewi nini unabeba. Unabeba nguo, unaenda umeexpose. Let me tell you the truth. Kile tunapewa kutoka mbinguni, it is more precious than gold. Praise the name of the Lord. Maana ni kama gold ukipewa, and you know the way gold is expensive, alafu unapewa unaenda umeifunua hivi, unaenda ukionyesha kila mtu, unaenda Twitter ni kama una shughuli nayo, shetani atakuwekea vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tukipewa kile tumepewa, that is why Revelation inasema shika sana ulicho nacho, adui asije akanyakua. Jina la Bwana lipewe sifa. Kile umepewa shika sana, ambia Bwana akusaidie, ukishike sana, umalizie salama, umalizie kwa nguvu, umalizie kuwa na energy. Praise the name of the Lord. Na ndio maana wengine tunaanza vizuri, lakini kwa sababu zaidi tumekosa kuelewa watu ambao wanatuzunguka. Kama Bartimayo angekuwa determined, angeweza kuendelea kuita Yesu, maana waambia nyamaza, lakini maana alielewa the people around him, aliweza kupursue. The same with Jesus, because he understood that the Pharisees and the teachers of the law and the scribes are not there just to listen unto him. He was able to conquer and to fulfill his mission in the world. Praise the name of the Lord. Ukitaka kukamilisha kazi yako, Paulo anasema nimepiga vita vya imani, nimemaliza salama. Ukitaka kumaliza salama, lazima uelewe watu walio karibu na wewe, maana watu walio karibu na sisi ndio wanatumaliza. Praise the name of the Lord. Hakuna vile mtu ako mbali atakuja ajue maisha yako, hakuna vile mtu ako mbali ataelewa jinsi unaishi. There are people around us, na shetani hayuko mbali. Mimi nasema Judas alikuwa katikati ya 12 na aliingia huyo Judas alikuwa karibu na Yesu. Si mtu mwingine wa nje alikuwa na shetani ili aweze kusaliti Kristo, ni Judas mwenyewe ambaye alikuwa mmoja wa 12. Kwa hivyo ni ombi langu, Bwana atatusaidia tuelewe watu walio karibu na sisi ili tukaweze kufika, maana Bwana anahuzunika, anaachilia karama na vitu mingi, lakini maana watu ambao karibu na sisi hatuelewi, wanaenda wanaondoa. It is my prayer, kama vile Bwana ametupea suluhisho, atatusaidia na atarejesha na atatufanya upya. Nitafika mahali